Karibu sana, ikiwa ni siku nyingine tena Weekend Bomba, ni kualike kwenye kipindi cha Kurasa za Mwisho, tukiwa tunaangalia taarifa mbalimbali ambazo zimechapishwa kwenye magazeti ya leo, hasa yale ambayo wanaandika michezo. Mimi ni Gilbert Johannes, lakini kama ilivyo kawaida hapa nakuwa na waandishi wa habari za michezo ambao tutazungumza nao, tutajadili yale ambayo yameandikwa pamoja na matukio mengine makubwa ya kimichezo. Bila shaka unafahamu kwamba ligi kuu Vodacom Tanzania Bara inaendelea. Vijana wetu wa Ngorongoro Heroes wako kule Mauritania. Si hivyo tu, najua wageni wa Simba Al Ahly pia wako hapa nchini. Kwa matukio ni mengi sana ya kimichezo ambayo tutayagusia walau kwa uchache kwa saa hii moja. Sisi hapa studio pamoja na wewe ambaye umekaa hapo nyumbani kwa ajili ya kujua yale yote yanayoendelea. Lakini kabla ya kuzungumza na wageni wangu hapa studio, ngoja tuzungumze kwanza na Philip Cyprian ambaye yeye yupo huko Mauritania. Kumbuka kwamba jana Ngorongoro Heroes walikabiliana na Gambia na mchezo ukamalizika kwa goli 1-1, lakini mambo mpaka sasa yako vipi hasa? Philip Cyprian, bila shaka unanipata, ni vyema tukaongea na wewe.
Asante Gilbert. Ni kwamba ni kweli kumeendelea kukucha mara baada ya mtifuano wa jana usiku, lakini sijui kama kwa namna gani stori hii imeshika mashiko katika vyombo vyetu vya habari kwa sababu sijaona magazeti, lakini timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes ni kweli jana ilipata pointi 1 katika mechi zake mbili na ni kama vile imepoteza mwelekeo. Ukiwa katika wimbi la kwenye bahari alafu ukapigwa dhoruba, ni kama umepoteza mwelekeo. Lakini mechi inayofuata ni dhidi ya Morocco, kwa hiyo unaweza ukaangalia mechi hii ilivyo. Kwa hiyo hali halisi ni kwamba tumejifunza katika mashindano haya. Mara ya kwanza tumejifunza, lakini tunaangalia namna ambavyo uwezekano mwinginevo pia, sio kana kwamba timu imekata tamaa, hapana. Kwa maana ya kwamba kuna mechi ya mwisho katika mpira wa miguu, hakuna kukata tamaa mpaka dakika 90 za mpira wa miguu, kama jana umeweza kushuhudia kwa timu ya Ngorongoro Heroes kusawazisha, lakini kuna mechi nyingine ambayo inakwenda kwenye dakika 90 dhidi ya Morocco ambayo itachezwa Nouakchott katika mji mwingine wa Mauritania siku ya Jumatatu. Leo hii wachezaji wa timu ya Ngorongoro Heroes, kwa sababu ni muda mfupi, pamoja na ujumbe wa timu ya Ngorongoro Heroes kwa pamoja leo hii tutakwenda tena kupima vipimo vya COVID. Unajua katika mashindano haya lazima kuwe kuna hizo taratibu. Ukiwa unakaribia mechi lazima ufanye vipimo, utake usitake, lazima ufanye vipimo vya COVID. Kwa hiyo kabla ya kusafiri baadaye leo jioni kwa saa za huku Mauritania nyumbani saa 1 usiku, saa 10 watasafiri kwenda Nouakchott kwa ajili ya kuweza kujiandaa kwa mechi ijayo.
Eza hapa sura yako yenyewe kikaa ukiangalia ni kama hali imekuwa ngumu zaidi kwa Ngorongoro Heroes, lakini msimamo wenyewe ukiangalia Ghana kwa hivi sasa wakiwa na alama 4, vile vile kwa Morocco wana alama 4, kwa upande wa Gambia pamoja na Tanzania wao wakiwa na alama 1-1. Hakuna matumaini yoyote yale ya kimahesabu kwamba Tanzania ikishinda mchezo dhidi ya Morocco ikajiweka sehemu nzuri zaidi, au wenyewe walimu kwa pamoja wanajadili namna gani katika mchezo wa mwisho ambao umesema kwamba watacheza Jumatatu?
Kimahesabu yapo. Umenichekesha, umesema kwamba kama vile niko taratibu. Sasa hivi huku ni asubuhi, ni asubuhi kweli kweli. Unajua asubuhi na kibaridi kinavyopiga, ni asubuhi kweli kweli. Sasa hivi saa 12. Baridi huku ni 18, 19. Kwa hiyo unaweza ukaona kijibaridi hiki. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Ni kwamba kimahesabu ni lazima kama tunataka tuendelee katika hatua ya robo finali lazima tushinde. Kwa vyovyote vile lazima tushinde kwa sababu tayari timu mbili zinaongoza pale juu. Ghana na Morocco na pointi 4. Na timu mbili ziko chini tayari zimeshaanza kujitenga. Gambia na Tanzania wana pointi 1-1. Mechi za mwisho zote ni ngumu kwa hizi timu ambazo ziko chini. Morocco anacheza na Tanzania, Ghana anacheza na Gambia. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambazo zinahitaji uwezekano mkubwa wa kuweza kushinda. Wenyewe kama jana kocha wa timu ya Morocco amesema lazima ashinde mechi ya kesho kwa sababu lazima ajihakikishie kabisa kwamba ameshinda. Kwa hiyo ni mechi ngumu, sio ya kubeza. Kwa hiyo kama Ngorongoro Heroes inahitaji kushinda, lazima ishinde magoli mawili matatu ili iweze kuangalau kupata kimahesabu kupata uwezekano wa kwenda katika hatua nyingine. Lakini tofauti na hapo bado naweza nikasema mlima ni mgumu, na ndio maana hapo awali nimetanguliza kwamba tumekuja kujifunza na kweli tumepata mafunzo, tunaenda kujipanga zaidi.
Kuja kujifunza. Philip, usiondoke hapo, tarejea tena kwako kwa sababu nataka tuangalie pia kwenye magazeti mbalimbali taarifa hii imekuwa ikipewa uzito kwa kiasi gani, ama imeandikwa ama haijaandikwa, lakini
Na nimejaribu kusoma katika mitandao nikaona kwamba kuna timu sijui inataka kugoma kususia michezo.
Ya.
Sijasoma sana, sijaona sana, lakini timu inataka kugoma kususia.
Yani zimekufikia hapo ulipo.
Nikupo nasema hujanisikia vizuri nani Gilbert?
Anasema yani hizo taarifa zimekufikia kupitia mitandao.
Kupitia mtandao nikaona mitandao ya social media kwamba timu inataka kususia ligi,
Sasa we kaa hapo hapo nikupe hiyo taarifa vizuri.
lakini kususa ligi ni ngumu kwa sababu
Utakuwa hujaipata vizuri, Philip, utakuwa hujaipata hiyo taarifa vizuri. Kaa hapo hapo nikwambie, tutarejea tena kwako. Ni Philip Cyprian ambaye yupo huko.
sijaipata vizuri eh?
Tutakusimulia. We tulia.
Pamoja na ile ya Samatta, wengine wanasema mitano tena apewe, minne tena apewe Samatta ile. Yani nimejaribu kufuatilia katika mambo haya ya social, lakini ndivyo hivyo Gilbert.
Bwana Philip Cyprian kutoka Mauritania, yeye apitwi na jambo ndugu zangu. Kama nilivyokuambia toka awali, kwanza tutarejea tena kwa Philip Cyprian kwa ajili ya kuzungumza naye zaidi baada ya kuangalia kwenye magazeti ni yapi ambayo yameandikwa, lakini ninaye mchokoza mada hapa ambaye ni Lastic Alfred, lakini yeye ni kutoka Habari Leo, naye Abdul Mkeyenge kama ilivyo kawaida. Jitu, vipi bwana?
Freshi.
Kwema.
Kwema.
Lakini vile vile Judith Peter, mama pekee hapo, watu wote tumezungukwa na mwana mama pale. Judith Peter, lakini pia Faustin Felician kutoka Nipashe pamoja na Charles Abel kutoka Mwananchi. Bwana, mmemsikia Philip Cyprian. Kabla ya kuendelea, kwanza tuangalie kwenye magazeti hapa. Je, Ngorongoro Heroes wapo? Au kwa sababu ilikuwa ni usiku sana.
Naona waandishi wamewasahau sana Ngorongoro Heroes.
Labda tuangalie.
Na hata ukiangalia jana mitandao sio sana, licha ya kwamba mechi ilichezwa usiku, lakini taarifa zake sio nyingi.
Mechi imechezwa saa 1 bwana, saa 1.
Sijui
Ilikuwa inawezekana eh?
usiku
Moja ni usiku mpaka uje kumalizika.
kwa unajua Abdul, kwa nini
Sawa, lakini yani saa 1 labda uhitaji tu.
nakwambia Abdul ni usiku? Kwa sababu gani? Tunaangalia aina ya mechi. Kwa nini tunaitemu usiku? Kwamba magazeti mengi unakuta hayapi nafasi timu yetu ya taifa, huwa mara nyingi inatokea hivyo.
Of course.
Yeah, lakini ingekuwa mechi ya Simba au ingekuwa mechi ya Yanga, hatuwezi kusema ni usiku. Ni jioni.
Ngoja tusome yale ambayo yameandikwa. Kuna taarifa hapa ambayo inasema kwamba Kaze aja na gia nyingine Yanga kwenye gazeti la Champion, lakini awajia na mipango Mwakalebela naye naye anasema Mwakalebela naye mipya. Mtibwa Sugar amwaga mboga Yanga. Anasema Simba watangaza kiama cha Waarabu, lakini Gomez yataja siri ya ushindi mastaa 8 wa wakosa Waarabu, washtukia timu kigogo Bongo kuwapokea Al Ahly. Hizo ni baadhi tu ya taarifa kwa hapa nyumbani zilizoandikwa. Kwenye upande wa Mwanaspoti wenyewe akiandika nini hapo?
Mwanaspoti wameandika huyu Gomez noma sana. Lakini pia wana story hapa kuhusu Yanga, tunaanza hapa. Ni mechi yao dhidi ya Mtibwa. Lakini Mwanaspoti walienda mbali, ukichungulia chungulia kwa juu juu anasema Yanga waanza visingizio.
Tuanzie kwanza kwenye hoja muhimu sana, tukianza na chokoza mada, tukianzia kwenye hoja muhimu kuhusiana ni kwa sababu gani hasa taarifa ya Ngorongoro Heroes inawezekana si kwenye taarifa kubwa ambayo ndio inauza gazeti, lakini walau hata eneo kidogo waga mara nyingine inaweka kwa juu hapa au kwenye mstari kidogo wa chini, haipo kabisa. Ni kwamba haina mvuto au ni kitu gani? Kwa sababu timu imetoka sare ya goli 1-1 na Watanzania sihisi kama hawana uhitaji wa kujua kwamba timu ina maendeleo gani huko.
Nafikiri unajua coverage inatokana na matokeo mazuri ya timu, haswa kwa upande wa timu za taifa. Sijui kama kina Fau atanirekebisha. Kwa upande wa timu ya taifa, iwe hata timu ile ya wakubwa ile, kama haina matokeo hata coverage huku inakuwa ni ndogo. Sasa sijui kwa nini waandishi wameipa kisogo, labda kina Charles Abeli wa Mwanaspoti huko wanaweza kutuambia kwa nini habari hii imepewa kisogo, hawakuingojea kwa nini, au hawakuamini kwamba hiyo timu inaenda kushinda. Pengine wanaweza kana majibu labda Charles, labda kwa upande wenu, kwa nini hii habari ya Ngorongoro Heroes mmeitupilia mbali?
Yatupiliwa mbali.
Haipo lakini.
Haipo, lakini kwenye mtandao wa Mwanaspoti ipo.
Kwa hapa kwenye mtandao imekuwa ni sehemu nzuri zaidi kuliko kwenye gazeti.
Ya maana yake tuenda na day 2 na hiyo.
Swala la Gilbert hapa ni kwa nini ikiwa Simba ikiwa Yanga mtasubiri, lakini inapokuja swala la Ngorongoro
Ni dimandi.
Simba na Yanga wanauza magazeti.
Unajua gazeti
Yaani tusizunguke tukasema ni Simba na Yanga ndio wauzaji wa magazeti ya michezo hapa kwetu. Kwa mechi ya jana ukiangalia mida ambayo imechezwa, Abdul amesema ni saa 1, ni kweli saa 1, lakini kuja kumalizika maana yake tunazungumzia saa 3 kasoro huko. Sasa kwenye media house hiyo saa 3 ni tayari kwamba production tayari magazeti yameshaanza kuchapishwa, yanatoka. Sasa na ukizingatia kwamba na mechi yenyewe pia matokeo hayakuwa mazuri, na pia mechi ya kwanza pia iliashiria kwamba mwenendo wetu sio mzuri. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa media house kuisubiri hiyo mechi. Kwa hiyo ninachokiangalia hapo ni kwamba ni kwa sababu pia nao hawauzi. Yaani timu za taifa ni ngumu sana kuuza, labda pale kama ambavyo amesema Alex inapofanya vizuri kwenye mashindano makubwa.
Kwenye mashindano makubwa, lakini mimi nashindwa kwa kiasi wale ambao tunawalisha hizi taarifa. Pamoja na mimi nimezungumza, taarifa inayouza kwenye ukurasa wa mbele ni ile ambayo itaandikwa kwa maandishi makubwa, hata mstari mmoja wa kuzungumzia maendeleo ya Ngorongoro Heroes. Unaamini kwamba ukitoka hapa nje watu wataki kujua kitu gani kinaendelea kwa Mauritania?
Sasa hapo maana yake ni kwamba gazeti lisubiri mechi imalizike, ambayo kwanza ni saa 1, lakini mechi inamalizika saa 3 kasoro huko.
Saa 1.
Inapoanza ni saa 1.
Mechi ya mara ya mwisho ilikuwa imechezwa usiku mpaka tukawa tunashangaa tukasema walisubiri vichwa vya habari. Ni wiki iliyopita ilikuwa ni mechi ya
Wiki iliyopita
Ilikuwa mechi ya Simba lakini hiyo
Simba. Ilikuwa ni
walisubiri na ilikuwa imeenda mbali zaidi.
AS Vita. Sasa hiyo tunarudi pale pale demand kama alivyosema Mkeyenge.
Kwa mfano mechi, tukisema mechi ya Simba kwa magazeti, kwa mfano haya ya michezo, inaweza ikaisha hata kama ni saa 6. Production ikitoka ya gazeti, unaweza kukuta gazeti halifiki mikoa yote. Unakuta lile linalochelewa linakuja kwa mkoa wa Dar es Salaam tu, lakini wale wa mikoani story inakuwa haipo. Kunakuwa kuna production mbili.
Labda naweza nikauliza waandishi hapa, labda kuna swala ukifanya utafiti, Charles Abeli mtaalamu wa utafiti labda anaweza kunisaidia, ni kwamba haya magazeti ya michezo yamewekeza nguvu kuendeleza siasa za Simba na Yanga kwa mujibu wa Faustin. Je, yana nafasi gani kwenye kuendeleza michezo? Kwa sababu kama unaendeleza siasa za Simba na
Subiri, subiri, asikujibu sasa, ngoja nikujibu mimi.
mtafiti Abdul Mkeyenge, naomba.
Unachokifanya Lastic ni kama kitu ambacho ukijui.
Wewe ni mchokoza mada lakini mwandishi pia, ukawe ukijua hivyo.
Najua kuna watu wengine ambao
Kipi ambacho wewe ukijui yani?
Kwa sababu anachokoza mada kwa faida ya watu. Yeye anajua, lakini kwa faida ya watu nyumbani.
mimi najua, lakini kuna wengine hawajui.
Sawa, ambieni watu wale ambao wanatutazama.
Yani Gilbert, tuongee kweli. Hivi vitu ni dimandi. Ujue unaweza, mimi nakwambia unaweza ukaandika taarifa ambazo yani kwa kusema da, hizi ndio taarifa ambazo takiwa tuwapelekee watu mtaani. Watu wakaenda gazeti lako wanalitazama kama wanaaga maiti, Mwisho wa siku watu wa circulation wanakuja, mnaanza kuulizana imekuwaje?
Mzigo huu hapo umerudi.
Lakini ni nini? Mmeandika taarifa gani? Full stop.
Mi jana wakati natoka hapa nilikuwa narudi nyumbani, nilipita kwenye vibanda umiza kama viwili na baadhi ya maeneo ambao wanaonesha mpira. Kwa kiasi kikubwa timu zetu za taifa hata wakati inaondoka Ngorongoro Heroes, kwa kiasi kikubwa ina mashabiki ambao wanafuatilia. Mashabiki yao hao ambao ni mchanganyiko wa Simba na Yanga, wana mapenzi na timu yao. Kwa hiyo pamoja na uhitaji kwamba wa kiasi kikubwa kwa nafasi ya Simba na Yanga ni kweli zina kitu cha namna hiyo, lakini kwa pointi yangu mimi au kwa maoni yangu mimi nilikuwa naona kuna kila sababu ya Ngorongoro Heroes walau kwa uchache kuwepo kwenye magazeti ya leo. Tuachane na hayo, hebu tuizungumzie timu kwa ujumla, kwa yule ambaye hajapata nafasi, ambaye alishuhudia mchezo wenyewe dhidi ya Gambia. Wengine wanasema kwamba timu imecheza vizuri, lakini wengine wanasema kwamba timu ilikuwa inacheza tu kwa hamasa, tuelewi kama kuwa kuna mpango wowote, falsafa ya mwalimu Julio pale, hatuhisi kama amemudu sasa kuwafundisha vijana. Kijana ambaye anategemewa zaidi kama Kevin John, naona kabisa kwenye mchezo hakuweza kuperform mpaka baadaye anatolewa. Shukuru Mungu tu kwamba goli rudishwa kwa mpira wa adhabu ule ikawa 1-1. Tukianzia kwako Charles, performance ya timu jana uliona namna gani?
Mimi siridhishwi na performance ya Ngorongoro.
Kwa sababu gani?
Sio kuanzia mechi ya kwanza hata ya jana. Kwa sababu unajua ukiangalia mechi ya jana sawa, timu ilikuwa inamiliki mpira, lakini kwenye mpira wa miguu kinachopimwa ubora wa timu ni matokeo ya kile ambacho umekifanya. Kama unamiliki mpira alafu utengeneze nafasi, haujawa bora. Lakini ukiangalia kwa mfano wale Gambia walionekana hawamiliki mpira muda mrefu, lakini walikuwa wanatengeneza nafasi nyingi za hatari kuliko ambazo wamezitengeneza Ngorongoro Heroes. Gambia walikosa nafasi mbili wakiwa wanatazamana na kipa, nafasi ambazo Ngorongoro Heroes tulipoteza moja ambayo ilitokana na mpira wa cross, alikosa beki, nyingine alikosa Abdul. So lakini unaona namna ambavyo nafasi zao Ngorongoro walizokuwa wanazikosa ni zile za, yani ni nafasi ambazo piga pembeni, piga cross, yani hakuna muunganiko wa kusema kwamba tunatoka katika pointi moja, tunatoka katika eneo la ulinzi, tunaingia katika eneo la kiungo, tunaingia katika eneo la ushambuliaji, tunatengeneza nafasi tofauti na Gambia.
So.
Sasa katika hali kama hii, na kuna wakati unaona kabisa timu inapoteza umiliki wa mpira, yani kuna wakati unasema inaanza kumiliki, unasema tunaelekea pazuri, lakini ndani ya dakika moja tayari timu inapoteza, inaonekana kabisa haina mawasiliano ndani ya uwanja, kuna makosa yanafanyika.
Charles, rejea kwako na pia tukuombe radhi kwa sauti ya Charles, bila shaka muda mchache itakaa sawa. Judith, kwa upande wako wewe ulitazama mchezo, hebu tuambie pengine maoni yako ya performance ya Ngorongoro ambao mpaka sasa ina alama moja kwenye kundi C.
Ngorongoro, kocha wa Ngorongoro Julio inabidi afanye marekebisho zaidi kwenye kikosi.
Haya, Judith, tutarejea kwako. Philip Cyprian, bila shaka unatupata, mjadala umeusikia.
Nakupata. Nimemsikia kwa mbali Judy, lakini nimemsikia pia Charles Abel. Utaniongezea hapo. Kwa Charles Abel kama ambavyo anasema aridhiki na kikosi cha timu ya Ngorongoro Heroes. Kumbe Charles Abel jana aliangalia mechi lakini hakuripoti katika gazeti la Mwananchi ama Mwana Sports, hakuripoti taarifa hii. Au ndio hiyo hitaji, au ndio hiyo ni hitaji la kibiashara alichosema Mkeyenge kwamba unaweza ukapita kama vile unaenda kuaga katika vilingi vile vya magazeti vile. Lakini yote ni kwa yote, timu ya Ngorongoro Heroes ni timu yetu, ni timu ya taifa. Kwa hiyo kwa sababu nasema hivyo kwa sababu gani? Tunapata fursa ya kuwepo katika kukutana kwa mfano kwenye mashindano kama haya na waandishi wa vyombo vingine vya habari. Mfano tulikuwa katika press conference ya mechi inayoelekea mechi ya jana, yani juzi yake. Mwandishi wa habari wa Morocco Alimuuliza swali la kebei kocha wa timu ya Ghana kwamba anaionaje timu ya Morocco ambayo imekuwa kubwa. Yule kocha wa timu ya Ghana kabla ya mechi ya jana akasema kwamba nahisi huyu atakuwa ni mwandishi wa Morocco. Akasema ndio. Okay, akasema sasa siwezi kutoa nondo zangu kwenye press conference hii mpaka tutakapocheza katika mechi yao ya jana, kwa sababu wote wanafahamiana kwamba ni timu nzuri. Kwa hiyo waandishi wana sehemu kubwa ya kuweza kuitaarifu ama kutoa ujumbe wa timu pinzani, kwa sababu wana fursa ya kuwepo katika hii mikutano ya waandishi wa habari ambayo ipo kwa wote, kwa sababu lazima wahudhurie. Kwa hiyo ukifahamu mbinu ambazo wanazo, kwa bahati mbaya ama nzuri, itakuwa inasaidia pia kwa timu hizi zetu. Kwa hiyo pia uzalendo inabidi uwepo kwa timu zetu zote, ili za timu ya taifa hasa, maanake najua uzalendo kwa Simba na Yanga na vilabu vingine, Kagera, Morogoro, timu ya Mtibwa, uzalendo upo, lakini pia kuna unatakiwa uzalendo katika timu za taifa ili kuweza kuendeleza kwa timu za taifa. Sijui kama Abela amenielewa kidogo,
Philip, kitu ambacho unakieleza, unajua
itakuwa ni somo gumu.
ukikaa ukijiuliza, hii michuano ni michuano mikubwa, michuano ya AFCON ambayo inatoa pia mwakilishi kwenye kombe la dunia baada ya kupatikana bingwa, lakini pia ukichukua pointi mojawapo kwamba ni kwa mara ya kwanza timu inashiriki kwenye michuano hii mikubwa, unaweza ukabaki na maswali mengi sana kichwani kwamba ni kwa sababu gani hata kama mnafanya vibaya, hata kama matokeo yote yale ambayo yanapatikana, kwa nia yaandikwe.
Ni kweli.
Hebu tupe picha kwa hapo Mauritania toka umefika, ukiangalia magazeti yenyewe yamekuwa akiandika taarifa zao namna gani hasa kuhusiana na hii michuano?
Toka nimefika hapa magazeti yako mbali sana, yani kwa maana kwamba unafuatilia. Jana nilijaribu kuuliza nikasema, nikaambiwa kwamba wana mitandao maalum katika social media zao, ambapo mara nyingi magazeti ndio yanawekwa huko ndani katika hizo social media nyingi zao. Kuna mtandao mmoja wa Mauritania ndio unaoweka magazeti yote hapa, lakini gazeti la moja moja kama ambavyo nyumbani unaweza ukalikuta ama ukawa umefika hotelini ukalikuta. Toka tulipofika hotelini hakuna gazeti hata moja ambalo limeletwa. Kwa hiyo tunachokifuatilia sana sana ni katika mitandao, na kwenye mitandao unakutana na lugha mbili. Unajaribu kuangalia namna ya kuweza kupata translate, ya kutranslate, kwa maana kuna Kiarabu ambapo ndio lugha yenyewe ya huku, alafu na Kifaransa ndicho ambacho mnaweza mkawasiliana nao huko, na kilugha chao, kuna kilugha chao kidogo ambacho hakitumiki sana. Kwa hiyo unaweza ukaona, unaweza ukashuhudia ama ukaondoka na muonekano wa picha tu ambayo ipo, ukasema hii picha gani, ukamwomba mtu akutafsirie kama kuna mchezaji umemwona wa Tanzania na vitu kama. Lakini magazeti hayapo kwa kiwango kikubwa. Hii nchi bwana ina utaratibu wake ambao wanaishi wao, na kusema kweli ni eneo ambalo watu wake ni wachache sana. Nchi nzima ina watu milioni 4. Eneo ile ambalo tupo Nouadhibou, ambalo hii tunaondoka, wapo wananchi 200,000. Kwa hiyo kuna vitu bado havijawa sawa. Kwa mfano fursa kama ya kuwa na magazeti mengi au watu kuona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na magazeti mengi ya kuuzwa. Inawezekana ukaweka magazeti pia ukadoda. Nimejaribu pia kutembea katika baadhi ya supermarket, hata hayo magazeti yamekuwa ni shida kuonekana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kwa nchi yetu tumepiga hatua sana katika vitu vingi sana, tofauti na watu ambao wamekuwa wakidhani bado, lakini nchi yetu iko mbali ukilinganisha na hata maeneo mengine ya Afrika.
Philip, Kwa sababu wewe upo huko, umekuwa kwa muda mrefu pia unaongozana na timu na ambatana nayo. Tunajua kwamba mkurugenzi wa ufundi kutoka shirikisho la soka yuko hapo, Oscar Mirambo, lakini kocha mwenyewe Julio, kwa unapata nafasi ya kuongea na nahodha wa timu ya Ngorongoro Heroes akionyesha ile hali kwamba wana hamu ya kufanya jambo la tofauti na hicho kikosi. Hapa wakati anaongea Charles anasema haridhishwi na kiwango ambacho anakionyesha Ngorongoro Heroes. Ukikaa na walimu, ukikaa na Julio mwenyewe, ni kipi ambacho amekuwa akikizungumza kuhusiana na vijana wake kabla ya kuelekea mchezo, pengine hata na baada ya kutoka kwenye mchezo? Nini hasa ambacho anakizungumza na malengo yenyewe ya timu mpaka sasa?
Mimi nafikiri tuondoke na neno moja tu kwamba tumekosa uzoefu. Tumekosa uzoefu na tunahitaji uzoefu. Kwa maana gani? Benchi la ufundi limefanya kazi yake vizuri tu. Mechi ya kwanza kwa mfano dhidi ya Ghana ilikuwa ni kuangalia utafiti wa timu ya Ghana tupo ndo tunaanza mechi. Timu gani ambayo wachezaji wake wanacheza vipi, wanapambana vipi. Kwa mfano yule mchezaji Boa yule wa timu ya Ghana yule ambaye alitufunga magoli mawili na hata jana alikuwa anapiga sana mashuti. Yule alikuwa ni mmoja wa wachezaji ambao amezungumzwa sana kabla ya mechi yetu na Ghana. Na kweli kwa mfano kama Oscar Mirambo ameonyesha ujuzi wa hali ya juu sana Oscar, na kweli aliweza kuelezea wachezaji kwamba huyu lazima kumlinda huyu, na kuna wachezaji wengine kama watatu hivi ambao wanamsupport huyu Boa katika kupiga. Kweli unaangalia katika mechi ya kwanza ile, mpira wa kwanza kabisa alikuwa ni yeye, yeye anavaa namba 9 Boa. Kwa hiyo alipopiga mpira wa kwanza tu ukawa goli dakika 3. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba utafiti unafanyika. Kwa mfano utafiti wa Ghana ulifanyika, lakini ni uzoefu. Mara baada ya mechi wakaelezwa kwamba kitu gani ambacho wamekosea, na kweli katika ule mchezo wa dhidi ya Ghana, na kweli wachezaji wote waliotajwa na ndio wote waliweza kufunga katika mechi ile ya Ghana. Lakini katika mechi ya jana tena, kwa sababu Gambia ilikuwa sio sana, walibaki wakaangalia mechi ile, kwa walifanyia utafiti, wakaenda katika mechi ya jana, na natumai leo pia watai review ile mechi ya jana na pia kuanza kuangalia Morocco iko vipi kuelekea katika mechi ya tatu katika michuano hii.
Haya Philip, acha si turejee hapa studio. Philip kaongea mengi sana eh?
Ya, lakini neno kubwa ametuacha nalo ni uzoefu.
Na
Sasa sijui Fau hapa anaweza akasemea lolote, sababu tuna kocha wetu pale, tuna technical bench. Sijui uzoefu wake kwenye michuano hii ya kimataifa. Of course Oscar Mirambo aliwahi kuwa kocha wa national team ya under 17 kwenye michuano ya AFCON, pia tulipata kumshuhudia kwa kiasi fulani, lakini sasa hivi ameenda Julio ambaye pia kabla ya kuondoka alisema kwamba ataisurprise Tanzania kwamba kocha mzawa ataenda kufanya mambo makubwa, lakini sasa hali ilivyo inavyoenda, pengine kuna matumaini, sielewi, lakini nilikuwa nataka nifahamu tu kwenye swala la uzoefu. Je, tutakuwa tunaishi Tanzania kwa kusema kila kitu ni uzoefu, uzoefu, uzoefu? Je, kwako Fau unafikiri?
Sijui niongezee hapo, natamani kuongeza kitu. Kuna kitu kama mtaweza kutofautisha, lakini kitu kinachoitwa uzoefu na maandalizi, kama unaweza kuzungumziwa kwa pamoja. Nilikuwa namuona Keyenge anataka kuzungumza, alinyosha mkono kabisa juu. Ngoja tumsaidie.
Vyote viwili ni muhimu, lakini
Ndio.
sisi sio wageni tena katika michuano ya watoto. Tuliwahi kwenda Gaboni, na huko zamani kidogo tulikaribia kwenda Gambia katika timu ambayo ilikuwa Kibadeni ya kina Chujo na Chipukia, kina Juma Jabu, kina Julius Mlope, achana huko. Hivi karibuni tuenda Gaboni. Kutoka Gaboni nadhani chati yetu katika michuano ya vijana imekuwa ikipanda.
Na vijana wenyewe ndio akina Kevin, kwa sababu Kevin ndo
Ndo kina Kevi.
Yeah.
Ukitazama Gaboni tukacheza pia hata AFCON hapa nyumbani.
Yeah, hapa. Na ndo hao hao umri umepanda wako.
Nadhani katika timu ilienda sijui vijana wawili au mmoja ya hapa nyumbani. Nadhani ni Kevi peke yake.
Yeah.
Na Pascal Mshindo yule fullback ya kushoto.
Na Omari yule ambaye aliingia beki jana, aliingia yule beki wa kati.
Omar. Viko vitu vya kufanya ili tuliondoe hili neno, kwa sababu tukisema leo hii sio wazoefu inakanganya kidogo yani.
Mm.
Kwa sababu hata Julio huyu ambaye yuko na timu aliwahi kuifundisha hii timu vijana wakiwepo kina Mbwana Samatta, wakina Shomari Kapombe, wakina Thomas Ulimwengu. Sasa unaweza ukapiga hesabu kina Himid Mao, kama Julio aliwahi kuwa kocha wa timu, wachezaji wake akiwa hao, sisi yani hatuhitaji tena kulitumia neno uzoefu. Mimi nadhani ni maandalizi kwanza kabisa, kwenye maandalizi. Yaani tuandae vijana. Lakini kabla kuandaa vijana, kwanza tuandae makocha. Sisi hatuna makocha. Kama kuna sehemu ambayo wenzetu Burundi wametupiga, wasema ile wametuacha, ni kwenye makocha. Wenzetu wanazalisha sana makocha. Na wanazalisha makocha ambao wanaenda field. Sisi tunaweza tukawa tuna makocha ambao akishamaliza kusoma anachukua cheti na kiweka ndani, anafanya vitu vingine. Lakini wenzetu wanazalisha makocha kina Ali Bizimungu walikuja hapa kufundisha Mwadui, hawa kina Etienne, wakina Cedric Kaze, wakina Masudi. Yaani makocha wapo. Lakini makocha ambao wapo wanaenda field kufanya kazi. Sisi hatuna makocha. Of course tunao makocha ukienda kuwatazama kwa maana kwenye
Na mimi nataka nikuulize, tuna makocha kwa tafsiri ipi hasa?
swali zuri sana. Hatuna makocha kwenda kuwafundisha hawa watoto. Hawa watoto wanajichezea tu mtaani. Mimi nakwambia sisi wachezaji wetu na wachezaji ambao ukiwatazama wana talanta, labda anaweza kureceive, anaweza kachia mpira, anaweza katani akafanya nini. Lakini football haiko hivyo, lazima mtu muandae kutoka chini. Sisi hatuna hawa watu.
Labda Mkenge ni kwa kuongezea anachosema Mkenge pengine labda ni keke sawa. Yaani anapomaanisha hakuna makocha, maana yake sio kwamba makocha hakuna ile kwamba physically. Yaani mchango wao kwa vijana. Nitakutolea mfano mmoja. Fredrik Ljungberg alikuwa ni kocha wa timu ya vijana ya Arsenal. Lakini wakati huo Fredrik Ljungberg ana UEFA Pro License. Leseni ambayo inamwezesha kuwa kocha mkuu wa timu. Na ndio maana hata kocha alipoondoka yeye ndo akaenda kukaimu kwenye timu ya wakubwa.
Kakaimu.
Lakini tujiulize, Tanzania ni kocha gani mwenye leseni A ambaye anafundisha timu ya watoto? Yaani yuko either academy au timu ya vijana. Wengi ni mwenye leseni C au preliminary. Yaani sehemu ya msingi ambayo ndio tulitakiwa kuwa na kocha wa daraja la juu ili atengeneze misingi, tunawakosa watu. Kuna watu, yani watu wengi wanafundisha vijana ni watu ambao wana mapenzi ya mpira.
Hawana sifa.
Hawana qualification.
Mfano yule kocha ambaye Habeli alikuwa anakaa nafikiri jirani yako kule Boko kule enzi hizo alikuwa anafanya mazoezi, anafanyisha mazoezi watoto, yule alikuwa ametoka Marekani nafikiri kuna kocha fulani.
Juma Maswanya.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku naye mwenyewe alichoka.
Mimi kwa kuongezea hapo anachosema cha Zabel ni kwamba kwanza tuna kasumba moja ya wahitimu, mimi niseme wahitimu wa kozi ya ukocha. Yaani mtu ambaye mfano kapata daraja A kwa mfano, yaani akili yake inamtuma kufundisha Simba, kufundisha Yanga, akafundisha Azam, zile timu kubwa, ndipo akili yake inamtuma. Akikosa nafasi katika hizo timu, cheti anaweka ndani, anaenda kufungua biashara, anafanya kazi nyingine.
Yaani target yao kubwa hata ukiwafuatilia na
Yaani target yao kubwa ni mechi, ni timu kubwa, lakini kama anavyosema huyu kwamba hao makocha tunawasema ambao tunawahitaji wa kutengeneza hizi timu waanzie huku chini.
Lasteki na
Unajua nyewe mnazungumza kwamba target yao kubwa ni timu kubwa. Kwa sababu unajua mtu yote inawezekana, sijui, inawezekana kwa sababu wakati mwingine ya maslahi labda.
Ulaji kwa
Je, uwekezaji umewekwa kiasi gani hasa kwenye timu hizi za vijana kiasi kwamba unaweza uka groom kocha akakaa pale akaona yupo sawa sawa?
Lakini ni timu hizi hizi, ni timu hizo hizo ambazo unasema hazina maslahi. Tulimuona Etienne alikuja hapa. Achana hii mambo ya KMC na national team.
Nianzie huko.
Etienne anakuja hapa, mara yake kwanza anakuja hapa Etienne anafundisha mbao. Achana Etienne. Kuna kocha anaitwa Thierry Hitimana ambalo hii ni kocha wa Mtibwa.
Mtibwa.
Thierry Hitimana anakuja hapa timu yake ya kwanza ni biashara.
Je, hapa hapo kuongezea, sisi tuna kocha yoyote mzao hapa Tanzania alienda Burundi akaenda akaifundisha Namungo ya Burundi au akaenda akaifundisha
Sasa
yani
biashara ya Burundi?
huu mjadala ni mkubwa, ni mzito. Judith unasema?
Nakumbuka hata kocha wa timu ya Uganda Kuna siku nafikiri ni ile siku alicheza mechi ya kirafiki timu ya vijana, akasema ukiangalia wachezaji wa Tanzania yani wana uwezo wa kucheza mpira, lakini wanaonekana wanacheza mpira wa kuhamasishwa, sio wa kufundishwa.
Oho.
Nakumbuka.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwa mazungumzo yote haya naona kwamba makocha wanapoenda kusoma of course mtu unatakiwa na malengo, lakini wana malengo ambayo yamepitiliza. Yaani kwamba wewe unataka kutoka darasa la kwanza uende form 1, yani kwa maana hiyo.
Yani Lasteki, yani kikubwa unajua ukocha ni kitu ambacho kila siku unatakiwa ukifanyie kazi.
Yeah.
Of course.
Sasa tunasoma ili nipate, yani nipate mamlaka ya kufundisha timu ya ligi kuu. Sio, unanielewa? Yani kuna kocha yani afikirii ule ubora wake.
Yeah.
Yaani anafikiria mimi niwe na leseni A nifundishe ligi kuu. Sio yani mimi nielewe kwenye kozi nisielewe, lakini nipate tu leseni A nimemaliza na kuwa na nguvu ya kufundisha ligi kuu.
Na hii ndio inapelekea unakuta sasa hivi angalau tuna wachezaji wa Kitanzania wanacheza mpira wa kulipwa nje angalau, lakini hatuna kocha wa Kitanzania anayefundisha soka nje ya nchi.
Wakati kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ananipa darasa la kuhusiana na somo wa sasa la mpira wa miguu. Akawa ananiambia unajua, lazima ukikataa mtu kwenda na wakati, yani muda sahihi uliopo hivi sasa, unaweza kujikuta kwamba umepitwa sana na matukio.
Ni kweli.
Yani upo katika kipindi hiki lakini matukio yanakupita. Akaniambia unajua mpira wa sasa, mpira umebadilika sana. Mpira wa miaka 10 nyuma iliyopita tulikuwa tunasema kwamba we namba 9 kaa hapo hapo usiondoke, mpira utafanyaje?
Utakuja.
Unakuja hapo hapo wala usiondoke, we kaa hapo hapo. Lakini anakuambia mpira wa saizi ukikaa ukiuangalia ni mpira tofauti.
Yeah.
Akanitolea mfano akaniambia unaona, watu wengi wanajaribu kumlaumu mwalimu wa Tottenham Jose Mourinho labda kwa falsafa ambayo ameendelea kuiamini kwa muda mrefu, hajataka kukubaliana nini na mabadiliko ya hivi sasa.
Na mabadiliko.
Kwa hiyo mabadiliko ya hivi sasa, mpira ambao unataka, unaona kama umeona kwa mfano kama wakina Shomari na timu ya Simba, falsafa ambao wameiweka saizi ni modern football. Kwa fullback wanakuja wanaenda kushambulia, wanatengeneza mashambulizi. Ukianza kuangalia 4 na 5 wanatanuka. Kwa hiyo kwa mfumo huo sasa ni lazima ukubali kwamba lazima kuwe kuna makocha ambao wanaendana na wakati uliopo au kocha ambaye amekubali mabadiliko kwa hivi sasa. Yes.
Yaani sasa hivi hata katika mpira wa wazungu game plan ya mechi inaandaliwa darasani. Mwalimu anakaa anawasha projekta yake na laptop ameunganisha, wachezaji wote wanakaa wana study pale. Tutafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Akishatoka hapo waenda ku practice kiwanjani, watu wanaenda katika mechi. Sio kusema game plan tunaenda kuiandaa katika kiwanja cha mazoezi. Hiyo haipo. Sasa hivi watu kwenye darasa kabisa, wamekaa darasani kwenye madawati, wanaza mwalimu anaweza dem, tutafanya hiki, tutafanya hiki na hiki.
Je, kwa hao makocha tulionao sasa wanaweza kawa na mikakati kama hiyo? Au mazingira pengine Abdul Mkenge unaweza kutuambiaje mazingira yanawezekana vitu kama hivyo kufanyika?
Lakini mazingira yanawezekana ya kukaa darasani.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho miaka miwili iliyopita katibu mkuu wa TFF alisema kuna uhaba mkubwa wa makocha Tanzania. Uhaba mkubwa wa makocha. Kumaanisha makocha wa timu za vijana, makocha wa timu za wakubwa. Yaani kuna uhitaji mkubwa wa makocha. Lakini mimi mmoja wa watu ambao nilisoma ukocha lakini cheti changu kiko kabatini. Kitu ambacho nisikilize sasa, lengo langu mimi la kusoma mfano sio kwenda kufundisha timu.
Unaona sasa?
Ilikuwa ni kujua zaidi kuhusu masuala ya mpira ili ninapofanya kazi yangu niweze kujua nachokifanya hiki kiko sahihi, nachokifanya hivi, hii ni offside, hii ni hiki, hiki ni hiki. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nilinote ambacho pia niliwahi kukiaddress TFF kwamba kuna kasoro kwenye masuala ya ufundishaji wa mpira. Unajua unapoenda watu wanaomba nafasi, wanalipa hela, lakini utaratibu wa kufundisha mtu na mpaka utaratibu wa mtu kufaulu na kupata kile cheti, sometimes unakuta kuna janja janja nyingi. Kwa hiyo matokeo yake sasa ndo wanakuja sasa watu wa aina hiyo ambao akitoka pale anawaza tu yeye Simba bila kujua kwamba mimi naweza nikaenda nikaanzia mtaani kwangu pale Kimara FC nika train watu wakaenda kwenye michuano ya mtaani mtaani, michuano wakashiriki, wakatoka hapo na yeye akaangalia hatua kwa hatua mpaka anafika kule. Sidhani
Haya,
Lakini pia
kama kuna kitu ambacho kinaweza kujengwa kwa siku moja.
sawa. Charles, pengine labda tumalizie mjadala. Kwa nataka kuzungumza tumalize kabisa, tunaendelea na kitu kingine.
kuna hoja ya uzoefu. Waga siamini uzoefu katika soka football ngazi ya vijana. Kwa maana ipi? Ghana Under 20 iliyocheza mwaka 2020 2019 ndio inakuwa hiyo hiyo iliyocheza 2020
Hapana.
au iliyocheza 2021. Maana yake kwa sababu ya umri wao wanakuwa na tofauti, yani kila mwaka lazima ibuke kizazi kipya kicheze. Sasa haiwezekani sisi yani tukimbilie uzoefu, yani kwa maana ipi? Uzoefu kama alivyosema Abduli, maandalizi, yani uzoefu katika soka la vijana ni maandalizi. Sio yani, sio kwa sababu eti wao walichukua kombe la dunia miaka hiyo hivi, hapana.
Labda yes, labda uzoefu uwe kwenye timu ya taifa kubwa ya wakubwa, kwa sababu wanaweza kuwa ni wale wale wanaendelea,
Timu ya taifa kubwa kwa sababu kunakuwa na mwendelezo, wachezaji wale wale kila wakati.
Yeah.
Lakini kwa vijana leo Kevin Dion akicheza timu ya under 20, maana yake miaka miwili ijayo hatacheza tena katika timu ya under 20.
lakini kwa maana hiyo sasa, kwa hoja ya Charles Abel, hiyo swala la lack of experience hilo halipo.
Sasa kama hao Ghana wana uzoefu upi?
Labda turudi kwenye maandalizi, namna gani ambayo tunaziandaa timu zetu za vijana, kwa sababu ni kweli wewe ukiniambia mimi timu ya taifa Ngorongoro imekosa experience wakati timu hiyo mwakani haitokuwepo au mwaka kesho kutwa haitokuwepo au mwaka juzi haikuwepo, hiyo experience inatoka wapi?
Ni timu ambayo ipo kwa ajili ya tournament.
Na nafikiri shirikisho wameanza wakati Ndayiragije anaondoka, Poulsen ametambulishwa, kakaa siku mbili tu akaenda kuanza kuwa train vijana wa chini ya umri wa miaka 17 na wenyewe pia ambao wana mashindano ya namna hii ambao kama haya ambao tunayajadili hapa na tunayazungumza, pengine inaweza ikawa ni msaada kwenye michuano ambayo inafuata.
Yeah, timu labda Gilbert, katika hapo mimi labda ningeshauri kwa TFF, na hii mara nyingi sana waandishi wengi wanashauri. Kwa mfano hii timu ya under 17 ambayo inaandaliwa sasa hivi, unaweza ukashangaa katika mashindano mengine makubwa ambayo Ngorongoro pengine itashiriki, hawa vijana wanaweza wasiwepo, hao ambao sasa hivi wako under 17 wanaweza wasiwepo, kila mtu akatawanyika kivyake vyake, baadaye tunaweza kutafuta na vijana wengine wapya. Lakini kama hao under 17 ambao wanashiriki mwaka huu wakaendelea kuangaliwa kwa karibu, baada ya miaka miwili miaka mitatu, hao ndio wanaweza kuja kuwa ndio Ngorongoro Heroes ya baadaye, ambao sasa hapo hiyo experience tunayozungumzia hapo sasa watakuwa nayo kwa sababu walishiriki,
Na Faustini, na changamoto ya hiyo inakuja, hakuna mashindano ya vijana. Kwa sababu Uganda wana Airtel Rising Star, wana mashindano yale ya nini FIFA, FUFA Big League ambao wanahusisha vijana. Maana yake vijana throughout the season wanacheza mashindano yao, lakini kwa Tanzania kijana akishamaliza kucheza mashindano ya Serengeti Boys,
wanakuwa na mashindano.
Hamna michuano ya ligi au ligi.
hamna timu ya kubwa ilomchukua, anatakiwa arudi academy. Sasa arudi katika timu yake labda kama Simba au Yanga za timu zao za vijana zile zinashiriki mashindano yao, lakini leo hii hakuna mashindano. Simba au Yanga mechi ambazo labda anacheza hizi timu za ligi kuu, kabla ya timu kubwa kucheza kuna mechi ya timu ndogo.
Naleta
Hiyo mechi ya timu ndogo wanaweza ikaokotwa tu timu yote mtaani, bwana akachezeni na timu ya vijana ya Simba. Hakuna kitu kama hicho, uweze kufanikiwa.
Mimi nadhani TFF wanaweza kukaa na wadau, mfano tena kukaa tena na Azam akarudisha ile mashindano ya World Cup ya vijana yakarudi, yalikuwa na msingi wake, yani yalikuwa na umuhimu wake, japo watu walikuwa
ya vijana.
Na kwa kuongezea, licha kuwa na umuhimu, mimi nakumbuka kuna wachezaji wametoka, yani leo hii ni mastaa kupitia michuano ile.
wanayachukulia chini chini
Wajua serikali juzi juzi hapa kupitia Wizara ya Elimu wakishirikiana pia na TAMISEMI wamerejesha somo la michezo mashuleni.
TAMISEMI.
Pia labda tumejitafakari tayari kwa kuamua kuanza upya wakiunganisha na nguvu sasa kuanzia pia mashindano ya vijana ambayo yatusaidia, inakuja na yale mashindano ya vijana chini ambayo inakuwa ni kwenye timu hizi za timu B za vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu.
Yeah.
Inawezekana tukaanza kupata mwanga mzuri. Mimi nafikiri tulikamilishe
kwa staili hiyo.
Kwa kuongezea mwisho kabisa, kingine kabisa, wachezaji wetu wanakosa exposure.
kwa namna hiyo.
Yani mimi nasema tunaweza sisi tukawa tuna wachezaji wazuri ambao ukimtazama, kwa sababu unajua ukitazama majina ya timu ambayo iko Mauritania, yani ni majina ambayo katika ligi yetu ya ndani watu wanacheza vizuri, wakina Dani Mgore golikipa wa Biashara, wakina Sani Kapalata midfield KMC. Lakini sasa ukishawachukua hapo ukiwapeleka huko, yani mchezaji anakuwa anatoka kabisa mchezoni. Mimi nikupe kisa kimoja. Ali Msengi ambalo yeye anacheza South Africa, alienda kwenye trial akafeli, lakini sio kama hawezi.
Yeah.
Ameenda kwenye trial, yani ukishamzaji ukishamwambia bwana kuna majaribio hapa, yani anakuwa na vitu vingi ambavyo hata vipo. Sasa kichotokea kule, anatakiwa arudi baada ya kushamaliza majaribio kafeli, anatakiwa arudi. Kuna hiyo lockdown. Kwa hiyo akawa yuko tu pale kwenye hostel, anaenda anafanya mazoezi yake mwenyewe. Kila alipokuwa anaendelea kufanya mazoezi pale na kuzoea mazingira, wale wakasema hapana, huyu tulimtazama vibaya, huyu tulimscout vibaya. Mwisho wa siku Wakamsajili.
Mrudishe.
Kwa hiyo unakuta wachezaji wetu pia ukiachana vitu vyote, sisi tutazungumza ubora, experience na nini, exposure, yani ukishampeleka katika mazingira fulani anakuwa kama na uoga fulani hivi. Kwa hiyo kingine ambacho mimi nasema labda kama inawezekana kuifanya timu yetu na sio timu zetu ni kuwatoa wachezaji waende nje. Yaani waende wacheze katika ligi tofauti. Kama leo hii labda timu ya taifa wanapoita labda wanakuja kina Mbwana katoka labda Uturuki, Simoni katoka Misri, Midi katoka Misri, fulani katoka wapi. Angalau sasa tunakuwa labda sio washamba au hatuna ile hofu. Lakini tukisema tucheze sijui ligi zetu za ndani, sijui Ndanda tucheze na huyu, bado tukienda kule ndo kuna iliwahi kuvukaga story, iliwahi kutokea story watu wanamshangaa Mama Duni yangu. Huyu ndo
Asante sana. Unaendelea kuangalia hapa kurasa za mwisho, tukiangalia taarifa mbalimbali zilizoandikwa kwenye magazeti, lakini na matukio makubwa kiukweli ya kimichezo. Tulianza na timu yetu ambayo iko huko Mauritania kwenye michuano ya AFCON chini ya umri wa miaka 20. Jana mchezo ulipigika ambapo Gambia kabiliana na Ngorongoro Heroes na mchezo ukamalizika kwa goli 1-1 katika kundi C linalojumuisha timu za Ghana ambayo ina alama 4 na akiwa kileleni kabisa, lakini Morocco na wenyewe pia wakiwa na alama 4 wakiwa katika nafasi ya pili wakifuatiwa na timu ya Gambia, na sisi tukiwa katika nafasi ya chini kabisa tukiwa katika nafasi ya 4 kwenye kundi hilo C. Bado mchezo wa mwisho ambao utapigwa Jumatatu ambao utapigwa dhidi ya Morocco, yani Ngorongoro Heroes dhidi ya Morocco. Tunalimaliza hilo, tuhamie kwenye jambo lingine la kitaifa eh?
Lakini kabla ya hapo kuna hili la Yanga hili.
Lisipite hivi hivi.
Mtaka bendera ya Yanga?
Hili la Yanga hili.
Lisipite.
Kwani la Yanga na wageni lipi ni zito?
Kwa sasa hivi kutokana na kauli, kwa sababu hii ya wageni Bwana Gilbert, hii ya wageni ni tayari kalenda inajulikana kwamba Al Ahly wanakuja, kuna mchezo na nini, lakini ile ambayo imetokea juzi la
Jana.
jana kauli na msimamo wa klabu ya Yanga juu.
Basi mimi ngoja tulieleze swala la Yanga kwa yule ambaye hajalisikia. Klabu ya Yanga jana kupitia makamu mwenyekiti wa klabu hiyo Frederick Mwakalebela alizungumza na waandishi wa habari na akaeleza baadhi ya malalamiko ambayo ameelekeza kwenye bodi ya ligi, akielekeza pia kwenye shirikisho la soka TFF, na pia kutoridhishwa hasa hasa na viwango vya waamuzi katika michezo yao, pia wakiona kwamba kama wameonewa katika baadhi ya michezo yake, na kidai kwamba kama mambo yakiendelea kutosikilizwa kwa baadhi ya maoni yao ambayo wanapendekeza, basi wana kila sababu kama ya kususa.
Ndio.
Wanasema wanasusa kwamba tutafanya kitu kingine chochote ambacho
Tagomea au watanani.
hivi alisema kwamba tutagoma.
Ingami
hawajasema watagomea, watatoa tamko.
Hajasema, wamesema tu kwamba bwana
Kwa hiyo watu kwenye ile unajua zile speculation nini, au watasusa au watafanya hivi.
Ila kwa kawaida Abdul Mkenge, labda unafikiri Yanga akitoka kwenye ligi nani anapoteza?
wataangalia namna nyingine.
Kwenye ligi au Yanga wenyewe ndo atapoteza?
Kila mmoja
Kwanza hawezi kutoka.
Mimi kuna vitu nataka nichukue kwenye yale mazungumzo sasa tuyajadili kwa namna tofauti hasa. Yanga wamekuja jana kuzungumza na waandishi wa habari baada ya mchezo wao dhidi ya Kagera kutoka sare, na kutoka sare hizi tatu na Prisons wakatoka nao sare, wakatoka sare na Mbeya City na sare hii ya Kagera. Ndio baada ya hapo mashabiki wake wenyewe wakawa hawataki kabisa, wamechukia, wamechukizwa na matokeo yenyewe. Baadaye unawaona viongozi wanatoka kwenda kuzungumza wakilalamikia baadhi ya waamuzi. Unahisi ilikuwa sahihi? Kinacholalamikiwa ni performance ya timu au kinacholalamikiwa kwamba ni klabu ya Yanga inaonewa?
Bwana Gilbert, hapo kuna mambo kwangu mimi, kuna mambo kama matatu ambayo yamekuja kwa pamoja na yameleta shock na kuibua ya mambo mengine. Nikianza mchezo dhidi ya Mbeya City ambao nilitazama na Kagera Sugar. Unajua hili ni soka letu kama tunavyosema. Hata Azam mwenyewe anasema ni soka letu kivyetu vyetu. Yaani yes, mpira ambao umechezwa kati ya Yanga na Mbeya City hakuna mtu ambaye hajauona.
kuna wajinga wetu.
Halafu bahati nzuri tunasemaga zile lugha yetu ya uwanjani kwamba mpira sio mchezo wa ndani, kwamba mnajifungia ndani mnacheza, alafu mtu ni mpira ni mchezo wa wazi. Kila mtu anaangalia. Kwenye mapungufu tunayaona. Mapungufu ambayo yapo kwenye waamuzi, siwezi kukataa mapungufu ya waamuzi yapo. Na haya mapungufu hayapo kwa Yanga tu. Yapo kwa timu nyingine, yapo kwa biashara, yapo kwa Mwadui akicheza, yapo kwa timu zote ambazo timu zote hizo zipo.
Timu zote hakuna ambaye hajawahi kulalamikia waamuzi.
Lakini unapokuja Ukachukua yale mapungufu ya mwamuzi kama ndiyo kimbilio lako ya matokeo ambayo umeyapata, hii kidogo inakuwa sio sawa. Kwa maana gani? Kwa maana kama kila mtu akija akilalamika maamuzi ambayo yametolewa na makocha ndio yamepelekea wao kupata matokeo ambayo wameyapata, na sidhani kama hii ligi ingekuwepo mpaka sasa hivi, au sidhani kama mwendelezo wa ligi ungekuwepo. Mimi binafsi naamini kwamba matokeo ambayo Yanga wameyapata katika mechi hizi mbili za karibuni hawakuyategemea. Sasa hawakuyategemea kwa nini? Ni kwa sababu wanaamini kwamba wana nafasi kubwa kupata ushindi katika kila mechi, na wamewaaminisha mashabiki pia kwamba sisi kila mechi tutashinda, kitu ambacho kwenye mpira hakipo. Hakipo kabisa. Hata kama una timu nzuri kiasi gani, huwezi ukajumlisha 100% kwamba mimi naenda kupata ushindi. Mpira wa matokeo una matokeo matatu, kuna sare, kuna kufungwa, kuna kushinda.
Naam. Bwana, tuna dakika 3 tu za kumalizia ya mazungumzo, walau tugawane dakika hizo kwa ajili ya kutolea hoja hiyo. Judith, hujaongea muda mrefu.
Kwa upande wangu mimi tangu mzunguko wa kwanza umeisha, wachezaji walipumzika, timu nyingi zilipumzika, kila timu ikawa ina mambo yake, wachezaji wengine walipumzika. Lakini tangu umeanza mzunguko wa pili, Yanga wakacheza na kwanza walianza mechi ya kirafiki na African Sports, hapo wakacheza Mbeya na Mbeya City na juzi na Kagera. Ukiangalia Yanga ile spirit waliokuwa nayo kwenye mzunguko wa kwanza kwanza haipo. Ukiachilia mbali swala la waamuzi, kwa sababu waamuzi ukisema walalamikia niyo ilishakuwa ni kitu cha kawaida. Halafu waamuzi yani imekuwa kama ni jambo yani la kawaida. Yani waamuzi ukisema uwafuatilie sana, alafu unashindwa kuconcentrate kwenye timu yako kuhamasisha wachezaji, utakuwa unazidi kupoteza.
Na kwa kuongezea hapo hapo uliposema, katika mapungufu haya ya waamuzi, Yanga amenufaika katika msimu huu. Mimi nadhani kubwa Yanga tu waandae timu. GSM anafanya kazi kubwa sana, yani kwa ajili ya kuandaa timu sio kitu kidogo. Ujue tuzungumze kweli, msingi wa Simba ambao leo hii wako nao, mtu kama Erasto Nyoni, sijui kina Pascal Wawa ni miaka 4 ndani ya timu wapo, au kina Chama sijui na miaka 3. Kwa hiyo unakuta mafanikio ya Simba leo hii hayaji labda kwa kubahatisha ama ni vipi. Ni timu ambayo iko muda mrefu, watu wamezoeana, wana nini. Mimi nasema GSM hivyo anavyofanya na Yanga waendelee kuwekeza, iko sehemu ambayo Yanga itafikia. Lakini tukisema waanza kulalamikia waamuzi, sijui utamlaumu kila mtu, lakini end of the day watu wanapata nafasi kiwanjani, wanashindwa convert.
Tunataka kumaliza ya?
Mimi kwa mtazamo wangu kulalamika sio tatizo.
Spirit imepungua.
Yaani kama unahisi haujatendewa haki, na tuwe wa kweli, mechi ya Yanga na Mbeya City, Yanga walistahili kupata penalty. Mechi ya Yanga na Kagera Sugar, Yanga walistahili kupata penalty mbili, ingawa penalty ambayo Yanga pia walipata haikuwa penalty. Kulalamika sio tatizo, ila unatumia mbinu gani njia gani kuwasilisha malalamiko yako. Nadhani hapo ndo tatizo lilipo. Yanga sio timu ya kwanza kulalamika msimu huu.
Wow.
Simba kuna mechi walishinda goli 7 kama sikosei au 6 8 na Mwadui. Bado Simba alilalamikia kwamba pamoja na kwamba tumeshinda, uamuzi sio mzuri. Nadhani kauli ya kusema kwamba tutakuja na tamko, yani namna ya uwasilishaji, mimi kwangu mimi ndio ilikuwa nina tatizo. Lakini kwa maana ya kusema kulalamika, kudai kile ambacho Yanga wanastahili, wakati mwingine ni kitu ambacho kinawakumbusha mamlaka kwamba kuna tatizo lipo na linatakiwa lifanyiwe kazi. Lakini sasa uwasilishaji wake kwanza kusema kwamba kuna timu sisi zinaandaliwa kwa mabingwa, sidhani kama ni sahihi, kwa sababu hata Yanga ukihesabu mechi ambazo amenufaika na maamuzi, Yanga pengine leo hii asingekuwa kileleni.
Kwa Mgina
Bwana, sukari nyingine leo.
Mtibwa.
Ndio.
Mtibwa Sugar.
Yani sukari nyingine leo, yani baada ya Kagera sukari nyingine leo ambao ni Mtibwa Sugar, vijana wa Hitima na Thierry ambao leo watakuwa hapa.
vita ya Burundi hiyo.
Itakuwa hapa kupambana na Cedric Kaze. Mimi nilimuona Kaze kwenye mechi ya Mbeya City kwenye mahojiano pale, sura yake unaiona kabisa, anaona kwamba sasa kwamba la, yani kama
Sura inazungumza.
Huku kuna watu wameshaanza kumtaja taja Etienne, yuko around around anazunguka zunguka.
pia baada ya we bwana, acha bwana. Bwana, mimi niwashukuru sana kwa kila mmoja. Asante sana kwa Lastek Alfred ambaye ni kutoka Habari Leo, Abdul Mkeyenge, lakini vile vile Judith Peter, Faustin Felician pamoja na Charles Abel ambao tulikuwa pamoja hapa, bila kumsahau Philip Cyprian ambaye yeye kutoka kwa Mauritania. Tumejadili masuala mawili makubwa, lakini wageni wa Simba Al Ahly tayari wapo hapa nchini. Simba wenyewe wanasema kwamba total war, Point of no return. Je, kwa Mkapa atatoka Mwarabu? Wanasema wanahistoria. Pitso Mosimane anasema kwamba wanahistoria ya kufungwa na Simba kwa safari hii wamejirekebisha makosa yao, wanahitaji ushindi hapa kwa Mkapa. Ni swala la kusubiri na kuona. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Azam Sports.